Maisha yanatofautiana na pia ukiangalia sisi ambao tunajenga kwa kudunduliza, kuna baadhi ya vitu tunakuwa tunafanya tunajisahau, ila kukumbushana ni moja kati ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba kila mmoja anakaa sehemu sahihi na anafanya kitu kwa wakati. Niko hapa kukukumbusha ya kwamba kujenga kwa kudunduliza hakuhitaji kujipanga sana, kwa sababu kile unachokipata ndicho ambacho utakachokiingiza kwenye ujenzi. Lakini pia siku zote unapokuwa unafanya ujenzi wowote ule pale, hauwezi kukufanya uwe mtu wa furaha, uweze kufurahi, kwa sababu kile unachokitoa ni kile ambacho wewe ungekipata na ukikitumia katika matumizi mengine. Kwa hiyo hata wewe kama una mpango wa kujenga, usitegemee kufurahia kile ambacho utakachokuwa unakitoa. Ni maumivu na ndiyo yanayekuja kukupa furaha na faraja pale ambapo utakapokuwa umekamilisha ujenzi wako. Sasa hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya uniti 4 za maana mno, na katika uniti 4 za maana mno, uniti 2 ni chumba self, sebule na jiko, chumba self, sebule na jiko mara mbili, lakini pia kuna chumba self na jiko, chumba self na jiko. Hapa kwenye chumba self na jiko hakuna sebule, ila chumba self, sebule na jiko ziko mbili, na nyumba hii unaweza ukaitengeneza ukaijenga hiyo, watu wakaja wakapanga hapo. Na uzuri wa jengo kama hili hapa, unaweza ukalijenga hata kama hujaanza maisha bado, kwa maana kwamba haujaoa, haujakuwa na familia. Wewe mwenyewe ukachagua unit moja hapa ukapoa zako humo, na maanisha kupoa ni kuishi, ukaishi humo na bado mambo mengine yakaendelea, na zingine ukawa umezipangisha ukakaa na wapangaji wako hapo. Kibosi tunaokuwa umepoa, mambo mengine yanakuwa hayapo, jamu hamna, yani hakuna jamu ya aina yote ile pale. Ukitumia tofali za block hapa zinaenda tofali 3500, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapa zitakuwa jumla tofali 12,000. Na napozungumzia tofali za kuchoma hapa sijahusisha tofali zitakazotumika katika usawa wa boma, kwa sababu tofali zinazotumika kwenye usawa wa msingi zinategemeana sana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo tofali nilizozitaja hapo 3500 ni tofali za block zilizotumika kwenye usawa wa boma peke yake, na tofali 12,000 za kuchoma zitatumika kwenye usawa wa boma peke yake. Simaanisha kwamba tofali za kuchoma na za bloko zitatumika kwa pamoja, hapana. Ni kama utatumia tofali za kuchoma au utatumia tofali za bloko. Hapo juu kwenye bati ni bati 150 za futi 10 ndizo ambazo zitakazopanda hapo juu ya bati hilo hapo, lakini pia mbao za kenchi ni 300 kamili. Kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuziona kupitia WhatsApp yako. Unatakiwa kufanya ni kwamba nitumie message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo chako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Nitumie message WhatsApp, andika neno niunge. Sawa, nitakutumia link ambapo kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu na utaendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka huko. Kwa hiyo unapokuwa umeipata link hiyo, muhimu sana ni kubonyeza neno follow kwenye WhatsApp channel yetu ili kila tunapokuwa tunaziweka ramani basi unakuwa unazitazama vizuri zaidi, kwa sababu unaweza ukaingia katika channel hiyo na baadaye link hiyo ikakupotea ukajikuta unaikosa au unashindwa kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao hiyo ya kijamii. Uzuri ni kwamba kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma, una uwezo wa kulijenga hili jengo kwa gharama nafuu sana na ukapunguza zaidi ya 40% ya gharama ambapo ungetumia kama ungeweza kulijenga kawaida. Iko hivi, unaweza kujenga jengo hili kwa tope kawaida sana kuanzia usawa wa msingi mpaka usawa wa renta juu. Baada ya hapo ukafunga renta yako kwa mkanda wa zege na baada ya kufunga mkanda wako kwa zege unakuja unamalizia kwa tope au unamalizia kwa simenti mpaka mwisho. Na ukishafanya hivyo utakuwa umepunguza karibu 40% ya gharama za ujenzi, kitu ambacho kitakufanya nguvu yako hiyo uende ukiwekeza kwenye kufanya plastering, kupiga lip na ukifanya nyumba yako endelee kuwa imara zaidi. Ujenzi huo hautumii gharama sana, lakini pia jengo linakuwa imara. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.